Tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tumekuuliza, je, wewe hufanya nini ukipata maumivu ya kichwa? Tunaona Franz Tesha anasema nikiwa Tarakea, Rombo, Kilimanjaro nchini Tanzania, sijawahi kuzoea kumeza dawa kila wakati, huwa nanywa maji mengi. Shukran sana kwa kutazama ukiwa nchini Tanzania. Rich Mark anasema nanywa maji kisha nalala, nafaa nifanyeje? Haya, tutakujibu. Abel Kirwa anasema nalala baada ya kunywa maji. Shukran sana, tutazidi kusoma kauli zenu mtazamaji, tukiwa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Studioni leo tuko naye Daktari Hamisi Kote Ali kutoka, ambaye ni daktari katika hospitali ya Premier Rehab and Wellness Center, ambaye ni daktari anayetibu viungo na mifupa bila kutumia dawa. Atatueleza unaweza kutibu vipi maumivu ya kichwa bila kutumia dawa. Karibu tena.
Asante sana Zubeda.
Umeona asilimia kubwa ya Wakenya wanasema wao wanakunywa maji tu, wao hawamezi dawa. Asilimia 7 peke yake ya Wakenya ndio wanameza dawa.
Kwanza nashukuru kwa kunialika katika show yako ya leo. Ningependa tuongelee ili hasa sinuses. Sinuses na kuumwa na kichwa. Sana sana na tuangalie watu ambao wanapata ile tunaita chronic sinus. Umeishi na sinus kwa muda mrefu, umekuwa ukienda hospitalini, umefanyiwa check-ups na daktari, umepigwa picha na umeangalia kila kitu katika kichwa chako na wakahakikisha kuwa hakuna infection, hakuna tumor kwa brain na hakuna kitu kingine ambacho kinaonekana ni foreign ama ni kigeni kuwa katika skull ya binadamu. Hao ndio ambao wagonjwa sana sana huwa tunashughulikia na tiba hizi ambazo tunazifanya za kutokutumia dawa.
Labda kabla haujasonga sana, tueleze ugonjwa wa sinus ni ugonjwa upi? Nimesikia mmoja anasema sinus, sinuses, sinusitis, ni ugonjwa sinus ni ugonjwa upi huu?
Sinus, tukiangalia sinus ni hii passage ya hewa ambayo iko katika mapua ambayo ukivuta hewa, hewa inaingia alafu inaingia kwa mapafu na kisha inatoka. Hiyo ndio tunaita sinus. Sasa hizi passages huwa ni kama ziko kwa hizi mifupa za hapa mbele kwenye uso. Na huwa ni kama pockets ambazo huwa zinashika ukipumua zinaingia na zinatoka, ni kama kichungi vile unaingia na inatoka, kama chimney ya nyumba vile. Lakini kwa sababu fulani ama kwa kimaumbile ama kitu fulani ama kutokana na vile unavyokaa ama vile unavyofanya kazi, huwa unaweza enda unapata zile sinuses zinakuwa blocked ama zinakuwa tight na zikikuwa tight vile zinaweza saa ingine kuwa na kinyama ndani na vikikuwa na nyama wanaitwa wa kizungu tunaita adenoids na zile huwa saa ingine madaktari huwa wanaenda wanakata kama unaenda hospitalini. Lakini ukija kwetu na umekuwa vile nimesema umechunguzwa na hauna maradhi mengine yanakusumbua, ukija kwetu basi sisi huwa tunaangalia kutoka upande ule mwingine kwa function rather vile mwili huwa unafanya kazi. Itakuwa maajabu kwa watu wengi kusikia kuwa mifupa ya kichwa huwa inapumua. Wakati unapumua ndani na unapumua nje, hii skull ya binadamu huwa na sehemu ambazo zimegawanyika. Kama unaona mtoto ambao wakati mtoto anakuwa, utaona hizi mifupa zimegawanyika, alafu kisha vile unazidi kukua zile skull huwa ni kama inashikana. Watu wengi huwa wanafikiria hiyo skull huwa imefuse, lakini si kweli, huwa haijafuse. Ukipumua vile ile skull huwa inafaa inacheza hivi.
Hata hivi tunapumua sasa, mifupa inasonga.
Hata hivi, hata hivi unapumua sasa, absolutely. Wakati hii skull yako hakuna movement, hakuna movement kwa skull, basi kichwa kitauma, kutakuwa na tension, kutakuwa na a lot of tension kwa kichwa. Kama uko na sinuses basi hizo nyama zitakuwa tight, utakuwa unasikia kuwa unashikana ndani, kama kuna kitu mtu anakukaza ndani, huwezi pumua. Na hiyo ndio sasa sisi huwa tunakuja kurekebisha, kwa sababu hiyo shida huwa ni structure, huwa si shida ambayo unataka kula dawa, kwa sababu hata ukienda hospitalini ukipatiwa dawa utapatiwa muscle relaxant ama na pain killers za kufanya zile na pia upatiwe wanaziita dilators zile za kusaidia uweze kupumua, lakini ile ni symptom relief, tunaelewana? Ile unapunguza symptom. Sisi hatusemi huwa hatusemi kama hatuwezi sema tunashindana na medical doctors kutibu, hapana. Vile tunaweza sema ni kuwa sisi huwa tuna correct dysfunction.
Aya, kufikia hapo ni kukatize kidogo. Nini ambacho kinaweza kufanya hiyo mifupa isisonge? Iwapo mimi kama binadamu ni lazima ninapopumua mifupa inasonga, nini ambacho kinaweza kusababisha hilo?
Vizuri sana. Vizuri sana. Kitu ya kwanza unafaa uelewe ni kuwa Mwili wa binadamu huwa ni kama kulingana na sisi watu ambao tunafanya fascia work ama chiropractors, tunaangalia mwili wa binadamu huwa ni kama una float. Unaona? Skeleton system ya binadamu ambayo ndio inashikilia nyama zetu na inashikilia viungo zetu huwa ni kama frame ile inashikilia kama frame vile. Alafu mwili wetu umezingirwa na ngozi nyingine. Wacha hii ngozi, kuna ngozi nyingine ndani ambayo tunaita fascia ambayo ndio huwa ni kama template vile. Kama vile ukiangalia computer, motherboard ya computer unaona wires zimepanga pangwa ndani zile. Ile ni kama ndio kila kitu inapangwa pale. Kuna blood vessels, kuna nervous system, kuna kila kitu, viungo, kila kiungo. Kisha inakuwa wrapped. Unaona? Ile fascia wakati unazaliwa zinakuwa wrapped, zinapangwa vizuri. Sasa kila ukienda zile kila kitu inafaa kuwa kusonga. Na huwa inasonga kivipi? Huwa inasonga kwa planes of movement ambazo tunasema ni acha nikuoneshe. Ukisimama hivi kama binadamu unafaa kwenda hivi na kwenda hivi. Hiyo ni plane moja. Unafaa kwenda hivi na kwenda hivi. Hiyo ni plane nyingine. Na unafaa kuweza kufanya hivi na kufanya hivi. Sasa hiyo huwa inafanyika kutoka kwa vidole vya viguu mpaka kwenye kichwa. Na hiyo movement hiyo ambayo inachezeshwa hivyo, kile ambacho kinafanya sisi tuweze kufanya hiyo movement ni connective tissue tunaita fascia, ambayo inaunganisha kila kiungo katika mwili wa binadamu kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ukiwa unaumwa na sinus, sasa mimi kitu ya kwanza ukija kwangu nataka kusikiliza, nisikilize ilianza vipi, umekuwa nayo muda fulani, muda gani. Ukishamaliza kusikiliza nitafanya uchunguzi wangu wa kuangalia jinsi mwili wako ambao uko aligned ama alignment ya mwili wako. Nikishamaliza kufanya ile alignment ya mwili wako, kuna vile tuna kitu tunaita motion palpation. Unatafuta sehemu fulani katika mwili wa binadamu ambao unapata ile fascia iko very tight. Kule iko very tight, kuna kama miba vile, kama vile makonge. Hiyo makonge huwa ni kama inadunga ile fascia. So ndio sababu inakuwa very sensitive. Sasa zile sensitive areas nazitafuta, nikizitafuta nazifanya kwanza zinakuwa soft. Napunguza ile makali ya sensitivity kwenye uso sasa. Kisha tunatumia hizi balloons. Hizi balloons unaifunga kisha unaingiza kwenye pua. Sasa kuna kitu kingine na kuna procedure nyingine kama hii huwa inafanywa hospitalini. Hii inaitwa nosoplasty. Nosoplasty, I mean sinoplasty, sorry. Sinoplasty inafanywa hospitalini ambayo unaingiza balloon kama hii bado hospitalini, lakini hiyo unaingiza kwenye sinus, si kwenye nasopharynx. Yetu tunaingiza kwenye nasopharynx, katika zile sehemu ambayo upepo unapita ukiingia kwenye kichwa. Tunaelewana mpaka hapo?
Haya, tumesonga sana. Kwa hivyo nataka tu tuwe pamoja na wale watazamaji wanaoangalia. Kwa hivyo sasa umetueleza kwamba sinuses huwa zinatokana labda na maumbile, lakini kuna kitu kingine ambacho labda kama binadamu naweza kukifanya kikasababisha, au naweza kurithi kutoka kwa familia, au ugonjwa huu unaanza vipi haswa?
Sasa tukitoka pale kwa movement, tukiangalia pale kwa movement, tuangalie vile structure ina move. Kama structure yako hai move vile inafaa kuwa ina move kawaida, ni kama ukiwa na nguo iko na wrinkles.
Naam.
Kwa hivyo kule ndani itaanza kucollect kama vipods vile. Zile pods zina collect mucus. Hiyo mucus ikikaa pale kwa muda mrefu inakuwa inapata infection. Ikipata infection ndio zile sinus sasa zinaanza kukusumbua.
Kwa hivyo mtu yoyote anaweza kupata.
Mtu yote anaweza pata sinus.
Naam.
Ukija kupata, tuseme kama watu wanacheza sports for example. Watu wanacheza kama rugby vile, ukigonga gongwa kisha unacheza ngumi, unaweza kuwa na sinus. Ukiwa una hii posture
Kama vile nilivyoketi hivi.
hivi muda mrefu, hizi vitu zinakuwa very tight.
Kwa hivyo nafaa kuketi vipi? Naam.
Kwa muda unaweza anza kuwa una complain shida ya kifua, mara mafua. Kila wakati unakuwa na mafua, mafua kila wakati.
Unaumwa.
Ukija kuwa umepata ajali pengine, unaweza kuwa pengine umezaliwa nayo, na vitu za kukosa sinus ni nyingi, ni nyingi, lakini iliyo muhimu ni kuelewa, je, ni nini ambayo inasababisha hizi sinus kukaa zikirudi? Ni kuweka dawa ambayo tunafaa kuweka ama ni structure yenyewe inafaa kuwa imetengenezwa kidogo?
Na bado tukiwa tunajadili hili, kuna mtazamaji Josiah Kiptoo anasema kila siku nikienda kulala lazima mapua yangu yazibe. Mimi hutumia decongestants lakini sijapata usaidizi ama sijapata nafuu. Unaweza kumshauri vipi?
Kwa sababu ukienda ukilala chini vile, ukilala sasa, ukilala chali, ukiangalia juu, hizi nyama za shingo na za ndani ya mdomo huwa ni kama zina, ukilala huwa ni kama zinaanguka vile, kama we masa zako haziko strong.
Sasa ile kuanguka vile ndio huwa inasababisha vitu mbili. Huwa inasababisha kufungana kwa mapua na ndio inafanya watu wengine wanakoroma sana usiku. Na kunakuta mtu akilala usiku anakoroma sana mpaka pengine apinduke ama alale vingine ndio awache kukoroma. Sasa yeye ndiye asaidike, ni mpaka tujue ni nini inasababisha sinus zake. Ningemwalika aje kwetu Premier tumwangalie na tuone kama tunaweza msaidia.
Kwa hivyo mbinu za matibabu ni hii balloon peke yake au kuna mbinu nyingine?
Natumia mbinu mbili. Nitagusa sehemu fulani za kwenye kichwa na kwenye shingo kwanza, ili hizi nyama za kichwa na za shingo ziwe loose, kwa sababu zikikuwa tight, hata tukifanya hiyo adjustment ya kichwa utakuwa una move bones, lakini ni kama unalazimisha zile bones ku move kwenye very tight tissue. So the first thing is unafanya tissue ya kichwa na ya shingo zinakuwa loose, ndio ukimanipulate zile bones unapata better breathing of hizo cranial bones.
Na kuna wale ninawajua ambao wamefanyiwa upasuaji hospitalini kuondoa huo uvimbe ambao nitumie jina uvimbe ambao unakuwa kwenye pua, lakini bado unaona ule ugonjwa unarudi tena. Hilo linasababishwa na nini?
Ni kwa sababu shida ambayo ilisababisha huo uvimbe haikuwa shida ambayo inataka kukatwa. Ilikuwa ni mwili, kama naweza eleza na Kizungu, when you put body into a certain tensional position for quite a long time, the body reacts by producing reinforcement. Mwili inajaribu kufanya hiyo sehemu ikuwe strong, ndio kudhibiti yale maumivu ama kudhibiti ule uzito, ile pressure ambayo inakuja mahali pale. Ndio sasa nyama zile huwa zinaweza kuwa kama huku zinaitwa adenoids, zikikuwa kwenye tumbo zinaitwa cysts. Unaona? So hizo ni tissues ambayo mwili huwa ina produce naturally ya kama defense mechanism. Lakini sana sana unakuta watu huwa wanazikata, na ubaya ya kukata zile tissue ni kuwa ukikata ile tissue ni ile ni fascia. Ukikata ile tissue unafanya inakuwa na scar tissue. Inakuwa na scarring ndani. Ndani inakuwa kama vile ana jeraha. Kama ukikata una jeraha, ukipona unapona kama uko na wrinkles vile. Sasa ile huwa inakupea madhara mengi zaidi baadaye.
Na unaonekana unafahamu tatizo ni nini na tiba yake ni nini. Basi iweje kwamba mimi ninapoenda hospitalini basi nitapewa dawa, naambiwa we enda utapona, mwingine anaambiwa lazima ufanyiwe upasuaji. Ni kwamba hao madaktari hawajui kile ambacho kinastahili kufanywa au nini hasa? Kwa sababu sasa nifanyiwe upasuaji na bado ugonjwa utarudi tena, kuna haja gani kwamba nifanyiwe upasuaji na bado hilo tatizo litarudi?
La, la, la. Si kusema kuwa madaktari hawajui kutibu. La, hiyo sio kweli. Madaktari wanajua kutibu. Iliyoko ni kuwa tofauti yetu na madaktari ambao wanatibu kutumia dawa na upasuaji ni education, mali ni elimu iliyo ambayo tumeweza kuipata. Wao madaktari ambao ni medical doctors ambao wanafanya kazi hospitalini wamekuwa trained kufanya kutibu binadamu kutumia njia ya dawa, upasuaji ama sindano. Sisi ambao tuko pande hii ingine huu ambao ni chiropractors ama fascial manipulation therapist, tumefunzwa kuelewa vile mwili unavyofanya kazi. Unaangalia physiology ya mwili na anatomy ya mwili na vile huo mwili unavyosonga kuweza kufanya jambo fulani. Na kwa hivyo sisi tunaangalia kama huwezi toa mapu, kama huwezi pumua, swali langu najiuliza ni nini ambayo inaweza fanya wewe uweze kuwa unashindwa kupumua? Si kwa nini umepata infection, ni kwa nini umeshindwa na kupumua, because kabla upate infection lazima kulikuwa na kitu kilikuja mwanzo ndicho kikatengeneza kile kama kitanda ambapo bakteria mucus ilikaa, bakteria ikakaa, ikakuwa infected, ndio ikakupatia fever.
Na wale wanaolala usiku kisha kunaitwa kukoroma ama ni
Kongorota.
kung'orota. Wakati mwingine Kiswahili kinanipa chenga. Huwa tatizo ni nini?
Ni hivyo nilikuwa nakwambia, ukilala hizi nyama kama tuseme kama uko hivi, wewe unakaaga hivi, uko na ile tunaita upper cross syndrome, uko hivi, hizi nyama zinakuwa weak. Sasa ukilala vile hivi, huwa ulimi wako ni kama unaanguka.
Naam.
Huwa ni kama unaanguka ndani. Sasa ile kuanguka ndani, ulimi huwa ni kama unafunga ile airway. So lazima ufanye, umenielewa? Lazima unasukuma alafu unaacha.
Lakini si ugonjwa.
Ni ugonjwa ule. Ule ni ugonjwa ndio. Kwa sababu watu wengi ambao wako na partners ambao wanakoroma watakwambia kweli hawafurahii ama huwa walali.
Naam.
Na mtazamaji, naona maswali unayaelekeza ambayo ni mengi. Tutakuwa tukiangazia muda usiokuwa mrefu, ambapo pia daktari sasa atakuwa akikuonyesha wewe binafsi jinsi ambavyo wanatoa huduma hii ya matibabu. Atakuwa akituonyesha hizi baluni zinakaa vipi na inafanyika vipi. Tuko na mgonjwa studioni ambaye atakuwa akitibiwa, wewe ukiona na wewe mwenyewe utaamua iwapo huduma hiyo ni huduma ambayo ungeipenda au ni huduma ambayo ni ya kutisha. Usiende mbali.
This is KTN News. Investment Tips, brought to you by Sanlam. Providing education for your children can be expensive, yet you want the best there is for them. Starting to save early will help your children have a high-quality learning experience. It's an investment worth the sweat. Get an education insurance cover.
Get proper insurance cover today.
This is KTN News.
Larry Weritab Boyot ama ni Hilary Sang anasema nikiumwa na kichwa kama asubuhi, nikiamka asubuhi nakuwa na shida. Ni nini haswa ambacho kinasababisha? Labda nadhani alikuwa anazungumzia maumivu ya kichwa. Nini ambacho kinaweza kumsababishia yeye maumivu ya kichwa kila anapoamka asubuhi?
Sana sana ungependa kujua zaidi, kama niweze kujibu swali kama hilo, ungependa kuwa na information zaidi ya hiyo. Pengine angetuambia kama anakuwa na shida gani, anafanya kazi gani, imekuwa kwa muda gani, ndio pia mtu niweze kuelewa. Sasa ukiniambia unaumwa na kichwa tu itakuwa ni ngumu sana mimi kujaribu kufanya guesswork.
Joshua, King Joshua ameuliza swali ambalo sijui nitaliuliza ama nisiliulize.
Uliza.
Anauliza, je, ni kweli kwamba ngono hufungua mapua yaliyoziba?
Kweli.
Inasaidia? Kweli?
Kweli.
Vipi?
Nilikwambia tulipoanza kuwa mwili wa binadamu wote uko connected. Na utaona kutokana na test ambayo tutafanya hivi sasa jinsi mwili wa binadamu unavyoshirikiana. Kwa hivyo ukiwa unakutana na mwenzako kimapenzi, na mwenzio kimapenzi, kuna ile tension accumulation ambayo iko katika pelvis. Na wakati unafanya ile hatua ya kumtembelea mwenzako na mnaenda safarini, na wakati wa ule safarini mnafika na mnafikisha mzigo. Wakati ule wa kufikisha mzigo kuna ile neuro excitement. Hiyo neuro excitement basi huwa inaweza inafanya mwili una kama unachachamuka vile.
Mwenyewe ningefikiria ni uongo. Tupokee simu kutoka kwa Caroline akiwa Kabarnet. Hujambo?
Sijambo.
Shukrani sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako, maoni yako ni yapi kwa mgeni?
Swali langu ni niko na mtoto alizaliwa about 7 months ago, ako na walisema ni adenoid, lakini anafungana na mapua sana, hawezi kunyonya vyema vile. Lakini akapewa madawa zikakuwa mingi, akapewa zile drops drops drops, mpaka nikaambiwa na majirani drops ni mbaya, vitu mingi. Lakini kwa sasa naona ana improve, lakini bado huwa na Sasa shida ni homa homa tu.
Naam.
Sasa sijui ni atafanyiwa nini kwa sababu mtoto mdogo hawezi enda kuingizwa hizo tubes mnasema. Alafu tena pia kuna vile ninaambiwa ni adenoids aende achinjwe, lakini watu wengi nimeona wamechinja watoto wao, lakini naogopa kupeleka mtoto mdogo nimweke katika hiyo hali ya kuzimwa. Pia ninaogopa hata mimi.
Naam, ni kweli.
Sasa sijui atafanyiwa nini.
Naam. Shukran sana Caroline, endelea kutegea, mgeni atakujibu na pole sana kwa maumivu ya mwanao. Tuko naye pia Michael akiwa Kericho. Hujambo?
Sijambo, Kome, habari yako?
Salama sana, sijui wewe.
Na kutazama zoezi katika KTN.
Naam, shukran sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni yepi kwa mgeni?
Swali yangu ni hivi, madaktari amesema uponya magonjwa ya kufungana mapua bila kutumia dawa.
Naam.
Sijambo ziboda, nakusikia.
Naam, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Punguza runinga. Halo.
Naam, nakupata sasa. Uliza swali kwa mgeni.
Sasa nataka niulize daktari namna hii, nasikia amesema tena anaponya magonjwa kama ya mifupa.
Naam.
Niko na mgonjwa sasa nimetoa hospitali anasumbuliwa na mguu.
Naam.
Sasa ningependa kuuliza daktari ni shida gani yeye uvimba mguu peke yake, sehemu ya kukanyaga.
Naam.
Sasa nilikuwa nimesikia daktari akisema yeye utibu hizo magonjwa yote mpaka mfupa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza tu maswali kama tunaweza fanya vile, kwa maana tumetoka hospitali tumeambiwa ugonjwa hakuna, tumepigiwa x-ray tukaambiwa ugonjwa hakuna.
Naam, shukran sana Michael, tegea sasa upate jibu kutoka kwa daktari. Lakini daktari, tuanze na Caroline ambaye ameibua swali ambalo limeibuliwa na kina mama wengi. Wakati mtoto ananyonya, unaona kwamba ni kama anaishiwa na pumzi, anashindwa kupumua. Tatizo kama hilo huwa linasababishwa na nini kama mtoto wake ni mdogo sana na anaweza kusaidika vipi?
Kwanza tunafaa tujue kuwa ile process ya kupata mtoto, mama ambaye huendea kupata mtoto ni process ambayo ni very traumatizing. Watoto wengi huwa wanapata majeraha katika wakati wa kuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu either mtoto anakaa sana katika ile njia ya mama, ama wakati mtoto anatoka shingo inajipinda. Saa zingine unaonaga mtoto anatoka na anatolewa pale, ile harakati ya kutoa mtoto, mtoto sana sana huwa anaumia pale. So kama akiumia shingo, mtoto mdogo hawezi ongea. Unaona? Sasa kama hawezi ongea siku zote na ameumia shingo, mtoto atafanya hivi. Na akifanya hivi sasa utakuwa kila wakati ile mucus, ile makamasi yake, juu mapua yake pia vitundu ni vidogo,
Ni ndogo eh.
haviteremki kwa kifua. Na juu yeye mtoto mdogo sana sana hata kama anatema mate sana sana huwa either anameza ama anatema. Na kama hiyo kitu inafunga na hawezi tema, basi anakuwa na ile anafungana kila wakati. Watoto wadogo kama vile huwa tunatibu kutoka mtoto wa siku moja mpaka mtu wa miaka 100. Lakini sasa huwa hatutumii hizi balloons kwa wale watoto wadogo. Tunatumia tekniki nyingine tunaita fascia manipulation. Fascia manipulation sasa unatafuta sehemu ambazo kwenye hizo sinuses, kuna sehemu ambazo kwenye hizo sinuses ambapo huwa kuna kuwa tight. Na hizo kwenye sinuses na kwenye shingo na kwenye mabega huku ndiko unatafuta mpaka unapata ni wapi mtoto ukimgusa mtoto kama mahali ambapo ndipo pabaya, hata kama ni mdogo, hata kama alikuwa analia atanyamaza na unaona anataka uendelee kugusa hiyo mahali.
Naam. Na labda baadaye tukimaliza kipindi tutapeana nambari ya simu aweze kuwasiliana nayo, kwa sababu tumeona pia Michael akiwa Kericho anauliza kuhusu mguu kufura unasababishwa na nini na wanaweza kusaidika vipi. Labda pia sijui umgusie kidogo kisha baadaye unaweza kuwasiliana nayo, kwa sababu tunataka sasa tuingilie.
Siku zote ukienda hospitalini na upate umepigwa picha, umepewa dawa, umejaribu na haiponi, basi unafaa ujue kuwa shida yako si shida ambayo inatatuliwa na kunywa dawa, na sio ambayo pia shida ambayo itatatulika rahisi na kwa kufanya upasuaji. Shida hizi huwa sana sana ni shida ambazo ziko kwenye vile nilisema human structure or human frame. Sasa lazima ile human frame utafute mahali hiyo shida inatoka ili uweze kutatua hiyo shida. Saa zingine mtu anaweza kuwa anaumwa na shingo, lakini anakuambia akiwa mtoto mdogo, pengine akiwa miaka 20 aligutuka mguu.
Naam.
Na leo akiwa miaka 50 anaumwa na shingo.
Sasa wewe unaweza shinda hapa kwa shingo ukitibu shingo, kama huangalii huo mguu basi huwezi tibu ile shingo ya huyo mgonjwa.
Na tutawasiliana na Michael baada ya kipindi hiki uweze kumshauri ili na pia utapeana nambari yako ya simu kwa wale ambao walio na maswali waweze kukufikia, kwa sababu sasa tunaingia katika tiba yenyewe ya ugonjwa huu wa sinus. Ni sinus, sinuses?
Sinuses.
Naam, na tuko na Joshua studioni. Joshua anastahili kufanya nini hapa? Labda tusimame. Naam, Joshua anastahili kufanya nini? Mgonjwa wetu Simon.
Simon, naam.
Naam. Karibu, hujambo? Karibu sana. Joshua anastahili kufanya nini hapa?
Joshua ni mwenzangu pale kazini na yeye atafanya scanning ya miguu ya mgonjwa wetu leo. Tuone vile jinsi ambavyo mgonjwa wetu leo anavyo weka weight kwa miguu yake na hiyo weight distribution yake kwa miguu, tuangalie, je, hiyo jinsi hiyo weight yake na distribute iko na madhara gani katika uso wake huku kwa sinus.
Kwa hivyo sasa mnakagua kila mahali. Kwa hivyo sasa si kuanzia tu puani kwenda kuangalia pua iko vipi.
Unajua tofauti ya sisi vile nilisema na madaktari wale wanafanya hospitalini, sisi tunafanya kitu inaitwa holistic treatment. Siwezi tu angalia sinus na niseme haya nitatibu sinus. Siwezi. Mimi lazima niangalie vile mwili una function. Na yetu muhimu ni kutafuta sababu ya hiyo shida na pia kurestore ama kurudisha vile mwili unavaa kufanya. Kwa sababu
Kwa hivyo hii sasa scan umuhimu wake ni upi? Na unaweza kutuelezea pia picha zinaonyesha vipi? Na kwa sababu tunaziona kwenye runinga.
sawa. Ukija kuangalia hapa, tunaangalia weight distribution. Unaona hii ni gani ya kwanza na hii ni gani ya pili. Kwa hivyo miguu tuna rangi nyekundu.
Hapo mahali ambapo kunaonyesha rangi nyekundu.
Sasa ukiweka hapa unaangalia, ukiangalia hii ni mguu wake wa right, mguu wake wa kulia, unaona weight yake anaweka ni 94.2. Ukiangalia pande ya pili anaweka weight yake yote karibu yote kwenye upande wake wa kushoto.
Naam.
Nayo hiyo inatupatia nini?
Naam. Samahani.
Hiyo pia inatupatia kitu kingine, inatupatia ile tunaita arc height difference. Unaona hapa kuna tofauti ya miguu yake yote miwili. Haya, kitu ya pili unapata ni
Naam.
kuna kitu inafunika.
Kuna kitu kinapita nini?
Ha? Kuna kitu inafunika picha yangu. Haya, ukija kuangalia sasa vile anavyowekelea uzito wake, tumeona anaweka uzito wake kama hivi.
Yeah. Naam.
Hivyo ndivyo anaweka uzito wake. Kwa hivyo nikija nyuma yake hapa, pengine nikiwa tu hapa nyuma yake hivyo, nimwangalie nikiwa nyuma hapa, utamwangalia na nifanye hivi. Unaona? Unaona tofauti ya hizo sehemu zote mbili. Haya, kisha tukimwambia toka kwa hii sasa, unaweza toka kwa hii, tembea tu kidogo. Tembea tu bila kufikiria, tembea tu. Utaangalia uone anatembea kama ameshikilia pande moja.
Kama naam.
Umeona hivyo? Rudi hapa Simon.
Naomba tusonge kasi kidogo, muda umekwisha.
Kidogo. Naam. Sasa ukija kuangalia, tukishaangalia hivyo unakuja unaangalia hizi nyama zake za shingo.
Naam.
Hizi nyama zake za shingo ziko tight. Nikishika hivi unaona ni uchungu. Pande hii hakuna. Nikifata hivyo hivyo sehemu nikija hapa ni uchungu. Unaona? Pia hapo ni uchungu, unaona? Nikitoka hapo nikija hapa juu ni uchungu. Na nikija kwa mbele ya sinus hapa pia ni uchungu. Na hiyo itakuwa imevuta kichwa hivi.
Upande mmoja.
Kwa hivyo hizi sinuses za huyu huku na hapa hazitakuwa zinafanya nini? Zina drain. Kwa hivyo wakati wa baridi kama huu ambapo kila kitu mwili inataka kuconserve air, warmth, zile sinus zinakuwa tight na alafu zinatengeneza kama vipod vile ambazo vinajaa mucus. Ile mucus ndio inakuwa infected.
Naam.
Kwa hivyo sasa mimi kazi yangu tutamweka hapa.
Naam. Shukran sana Joshua.
So tumejua kuwa pande yake ya right ndio imevutwa zaidi.
Naam.
Kwa hivyo sasa nitafanya test tofauti kuhakikisha kuwa hiyo ndio side tunafaa kufanya ile baluni. Huwa tunatumia vibaluni specially, huwa tunatoa kutoka Marekani, ni vibaluni vidogo.
O, si ile balloon ambayo tunanunua dukani.
Hapana.
Watu wasije wakaweka balloon kwenye pua na ni uchungu.
Hapana, hii treatment si uchungu.
Naam.
Inakaa uchungu lakini si uchungu.
Hii ni balloon ambayo ni Spesheli ya matibabu kama haya.
Naam. Unaweza nishikia tu hapa.
Hapa. Sasa nani alibuni mambo ya balloon jameni?
Kuna daktari mmoja kule California ambaye amekuwa akitibu kwa sababu hii tiba si ya sinus peke yake. Unaona wagonjwa wako na hizi chronic neurological conditions kama Parkinson's. Watu wako na conditions zingine, umeenda hospitali haipatikani ni nini inafanya, pengine unatetemeka tu vile mwili wako. Huwa unaweza tumia hii tiba kusaidia
Naam.
kuimprove health ya mgonjwa. Lala na mgongo.
Kuna vile tunaweza kuinua kitanda kidogo?
Unataka anaweza kuja kichwa huku.
Alete.
Akileta kichwa huku ni sawa?
Hata sawa.
Akileta kichwa huku.
Hivi sidhani hivi atapatikana. Haya, upande huu. Samahani mgonjwa. Haya.
Haya, sana kidogo. Sasa kitu ya kwanza nataka ufunge pua lako moja na upumue. Haya, na hilo lingine, alafu ufunge hiyo. Ni gani unasikia imefunika zaidi?
Hiyo ya ule upande ambao ulikuwa
Bado ni ile upande wa tulikuwa tumeona kwa ile picha. Kwa hivyo inatuhakikishia kuwa hiyo ndio side ambayo iko na tatizo.
Kuna tatizo. Naam.
Na tumepia palpate tukaona. Kwa hivyo nitaharakisha tu kidogo.
Harakisha tu kidogo. Kwa hivyo hiyo baluni inawekwa ndani ya pua.
Tunaweka ndani ya pua.
Na hii huduma kama hii, matibabu kama haya yanachukua muda gani ili ujue sasa mgonjwa amepona?
Huwa ni kama mara 4 vile.
Mara 4. Naam. Sasa unafanya nini? Naeka hewa.
Kwanza natengeneza ni hili ikuwe tayari.
Naam. Unaeka hewa.
Haya. Sasa nikishaweka baluni yangu hivyo na mgonjwa wangu lazima nimueleze nafanya nini.
Tueleze kile ambacho kinaendelea. Haya.
Nitafunga pua lake hapa, nitaziba pua lake. Kisha nitafinya hii baluni hii mara mbili ili nipate ile baluni iweze kupata hewa mara mbili. Na hiyo itatupatia cracking sound katika hii side. Ile cracking, hapana, hapana, ni mfupa tu inalosonga vile tusema ina breathe.
Ni baluni inapasuka? Ni mifupa inasonga? Naam.
Ile cracking sound ni scary. Lakini haiwezi kuumiza. Kwa hivyo usiruke. Sawa?
Mimi mwenyewe ndio naona kana muoga kumliko.
Pumua. Toa nje. Pumua tena ndani. Nje.
Ah, kwisha.
Kwisha.
Mimi ndiye muoga, mgeni mgonjwa mwenyewe si muoga. Haina maumivu yoyote.
Atuambie.
Hakuna maumivu. Haya. Kwa hivyo sasa mara ya kwanza hivyo, alafu kisha anakuja mara tena 4.
Sasa tunafanya hivyo. Kisha nakuja na release hizi areas ambazo tulipata zikiwa tight, na release hizo areas. Hiyo ilikuwa tight na release. Nakuja hapa naangalia ile ingine pia tulipata ikiwa tight hapa. Tuna release hiyo pia. Kisha tunafanyia hii hapa. Unaona zingine hizi?
Na inachukua dakika shilingi ngapi?
Kama nusu saa.
Shilingi ngapi?
Tiba hii huwa tuna charge 18,500
Kwa hiyo mara 4 ambayo mtu mgonjwa atatibiwa.
kwa mara moja.
Haya. Kwa mara moja 18,000.
Naam. Kwa mara moja. Ndio.
Na utarudi mara 4.
Mara 4.
Haya, sawa. Lakini kwa wale ambao wangependa kukufikia, nambari za simu tutajie kwa haraka.
0722, 0713 030 395 or 7. 013 030 395 or 7.
Naam, shukran sana daktari unapoendelea kumhudumia mgonjwa. Sisi na sisi mtazamaji tunasema shukran za dhati kwa kuandamana nasi katika taarifa za Jukwaa la KTN. Iwapo ungependa kumfikia daktari kwa maswali zaidi, mwelekezee kauli zako kupitia mtandao wa Twitter. Ulikuwa ni
Hamisi_Kote.
Hamisi_Kote, na pia unaweza kuwasiliana naye kwa nambari za simu ambazo amepeana. Mtazamaji, tuwie radhi, hatuwezi kukuletea huduma ya kwanza hii leo kwa sababu muda ndio huu umekwisha, lakini wakati mwingine tutakuletea.
Shika cross, shika cross.
Jina langu ni Zubeida Koome. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, sina la ziada. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Kwa sasa nampisha Ali Manzi kwa taarifa za KTN.